Tatu, tunapoenda kuingia kwenye kipindi hiki cha asubuhi kuyasikia maneno. Zungumza tu na Mungu. Baba, asante. Ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima asubuhi ya leo. Asante kwa upendo leo. Asante kwa namna unavyohusiana na kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii. Pendo lako likajifunua kwetu kwa nguvu na uweza na mamlaka yako. Ukambariki kila mmoja aliyoko ndani ya ibada hii. Sema na sisi, tufundishe, tuongoze katika kweli yako. Katika jina la Yesu. Baba, tunaomba upendeleo, tunaomba neema. Mtakase kila aliyekuja mahali hapa katika kusikia kwake akapate kusikia na kuelewa katika jina la Yesu. Uweza wako umfunike kila mmoja kwa roho ya upendeleo na maarifa na ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Sema amen. Bwana asifiwe. Tuwape praise team makofi mazuri. Wanafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki. Hallelujah. Hallelujah. Sema basi mina nzuri. Tunaenda kwenye kipindi kingine asubuhi ya leo, lakini zaidi ya yote nilikuwa nataka tuingie kwenye kipindi kidogo cha kuzungumza maneno kuhusu maombi na dua na sala kuhusu taifa la Tanzania na Israeli. Haleluya. Sema amen, amen. Leo sitachukua muda mrefu kufundisha, lakini nitatamani kila moyo wa mtu ulioko hapa ujiunganishe katika maombi. Bwana asifiwe sana. Tunaishi nyakati za hatari, nyakati ngumu. Tunamhitaji Mungu sana apate kuonekana katika maisha ya wateule wake. Na ninaamini kwamba Mungu anatamani wewe na mimi tufikie kwenye uwezo na katika kumwelewa yeye katika maneno yake aliyotuambia mengi, na mimi natamani tusiyakose. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Natamani tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Tujifunze kidogo maneno aliyoambiwa Abrahamu. Maneno Mungu alimwambia Abrahamu. Mwanzo 12. Bwana asifiwe. Mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia katika mambo haya ambayo Mungu ameyasema hapa. Anasema Mungu akamwambia, kumaanisha kulikuwepo na mahusiano kati ya Mungu na Abrahamu, hata wakaweza kuongea na wakaelewana.
Amen. Jambo ambalo ni la kipekee sana. Ni la kipekee sana. Unaweza ukamsikia Mungu. Amen. Na ukajua anayeongea ni Mungu. Hilo ni jambo la kipekee sana. Bwana asifiwe sana. Sio wote, hata hapa wengine wetu tulioko, sio wote tunaweza tukawa makini kujua hii ni sauti ya Mungu inaongea. Mara nyingi tunaweza tukashindwa kuelewa sauti ya Mungu inapoongea na sisi. Lakini Abrahamu, Mungu alimjalia kuweza kusikia na kuelewa. Jambo analoambiwa Abrahamu sio jambo rahisi, sio rahisi hata kidogo. Amelelewa, amekulia katika nchi ya Harani, ameoa. Bwana asifiwe. Alafu amepita umri, ana miaka 70 hapa. Amen. Ni mtu mzima sana. Alafu anaambiwa toka hapo kwenye nchi ya kwenu, toka katika hiyo nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Sio mtihani mdogo. Bwana asifiwe. Sio mtihani mdogo. Abrahamu, katika mahubiri yangu mara nyingi na najaribu kumfikiria, alikuwa ana kipawa cha kipekee. Namba moja, kutofautisha sauti ya Mungu na mawazo yake. Amen. Kutofautisha sauti ya Mungu na hisia zake. Kutofautisha sauti ya Mungu na watu, au sauti ya Mungu na viumbe au miungu mingine. Aliweza kumjua Mungu mwenyewe. Huyu jamaa alikuwa sio wa kawaida. Haleluya. Sio wa kawaida. Na wakati ule kumbuka, Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa, anayeweza kutuunganisha na sauti ya Mungu tukaisikia kwa urahisi. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuwezesha kuisikia kwa urahisi sauti ya Mungu ikiongea. Lakini wakati huo Roho Mtakatifu hajaachiliwa kama vile alivyoachiliwa nyakati hizi. Kwa hiyo Abrahamu namuona kama ni mtu wa kipekee. Baba zake, ndugu zake wanaabudu miungu, wana sanamu zao. Akatofautisha kati ya sauti ya Mungu anayesikia na sauti za miungu mingine. Uso wa kawaida. Haleluya. Kwa jambo hili Abrahamu anastahili kuitwa baba. Sema amen, amen. Akatoka na Mungu akamwambia nitakufanya. Na alitoka katika nchi ya kwao. Alitoka. Na hakujua kama, niseme, sidhani kama alikuwa na mawazo ya kurudi tena Harani. Alipoambiwa toka, alitoka kabisa. Amen. Alitoka kwenda wapi? Kwenda mahali asipokujua. Asipojua. Bwana asifiwe. Sijui kama nasikilizwa kidogo hapa. Sijui kama aliambiwa anaenda wapi. Hakuwa anajua. Amen. Hakuwa anajua. Toka, come out of your country. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni kipindi cha kabla ya Yesu, miaka 1900 kabla Yesu hajazaliwa. Ni zamani, ni miaka 1900 kabla Yesu hajazaliwa. Na ni miaka 2000 karibia tangu Abrahamu aliposikia sauti hii. 4000, miaka 4000. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen.
Abrahamu aliweza kupata hiyo hali ya kumsikia Mungu kuliko mtu mwingine yoyote ninayemuona katika kizazi chetu. Na alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda hapa. Naomba nikupe maneno mawili matatu. Amen. Haleluya. Ukisoma hiyo hiyo sura, iangalie vizuri kwa makini. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Amen. Nasikia hiyo lugha eh? Hebu naomba nitoe kwanza picha ya mawazo ya akili ya udongo wa ardhi. Bwana asifiwe. Nikupeleke kwenye kitu muhimu zaidi. Anamwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Abraham miaka 70. Amen. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye nchi, alikuwa anaenda mahali yeye awe taifa kubwa. Kwa hiyo sio tu kwamba anaenda katika nchi ya ahadi, kana kwamba ni udongo pale Israel, lakini moyo wangu naenda kuwa nchi. Amen. Mimi naenda kuwa nchi kubwa. Sema amen, amen. Haleluya. Anaenda wapi Abraham? Anaenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Anaenda wapi? Anasema ninaenda kwenye mahali ambapo baraka zangu zipo, kukubariki. Sema amen, amen. Kukubariki. Naenda mahali jina langu litakuwa kubwa. Naenda mahali mimi nifanyike baraka. Sasa mtu wa namna hiyo sio wa kawaida. Hakuna mtu alishawahi kusemewa maneno haya katika Biblia nzima. Abraham peke yake. Nitawafanya watakao kunenea mazuri, mazuri yatawapata wao. Watakao kunenea mabaya, mabaya yatawapata wao. Huyo mtu sio wa kawaida. Amen. Watakao kubariki watabarikiwa. Watakao kulaani nitawalaani. Huyu mtu alimjua Mungu. Amen. Alimjua Mungu kwa maneno haya machache. Haya machache Abrahamu aliondoka. Haya machache. Hakuwa na mengi. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, kukubariki, kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na kulaani nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huyu ni mtu alimjua Mungu. Haleluya. Israeli ametokea katika kabila la huyu mzee Abraham. Neno hapo Kiswahili amesema Abraham. Abraham. Amen. Haleluya. Kiswahili ameandika Abraham. Ndivyo alivyokuwa anaitwa akiwa kule kwao. Lakini akati anaenda kubadilishwa na Mungu jina. Amen. Kiswahili ikasema Ibra. Ikaondoa A. Ikaweka I. Kwa Kiswahili ikapoteza maana. Mungu hakubadilisha A ikawa I. Aliwacha A lakini akaweka ndani ya neno Abraham akaweka H. Naongea kwa sababu mimi ndio nasoma kwenye lugha ya Kiyahudi hapa. Amen. Sema amen, amen. Aliweka alfabeti H ndani ya neno Abraha, ile H. So Abra, ile A akaweka H H. Amen. Ile H iingize dunia, ile H, Ham. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile H iingize mataifa.
Hawezi kuwa Ibrahim, Ibra haina baba, I haina aba, A B kwa Kiebrania ni aba. Mimi naitwa Aba, mimi naitwa Abshalom. Amen. Jina langu naitwa nani? Abshalom. Abshalom. Abraham. Abraham ni dunia, mataifa. Amen. Haleluya. Ni makabila yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akiweka ile I hawezi kuitwa baba tena, kwa sababu hakuna baba kwenye I. A ni alfabeti, kwa kilugha nyingine tunasema alfa omega, alfa omega. Amen. Yeye ndo wa kwanza. Amen. Ndio baba wa mataifa, baba wa imani. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa aliweza kumsikia Mungu akatoka katika nchi ya kwao. Hebu niangalie andiko lingine moja. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Kwenye Waebrania. Kwenye Waebrania 11 mstari wa 8. Kwa imani hapa ameandika Ibrahim sasa kwa ajili ya Kiswahili kinachotoka Uarabuni, sio Kiswahili kinachotoka kwenye Wayahudi. Ibrahimu aliitwa, aliitika. Amen. Sijui nisemeje hii lugha. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Niseme hivi, kwa imani alipoitwa, alipotamkiwa maneno ya kitabu cha Mwanzo 12. Amen. Amen. Alipotamkiwa maneno ya kitabu 12 cha Mwanzo aliamini. Naeleweka hiyo lugha? Alipozungumziwa na Mungu, toka katika nchi ya kwenu ya baba zako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Maneno yale, ile toka ni uende kwenye nchi, aliamini yale maneno Mungu aliyomwambia. Amen. Ngoja nione niweke vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Sema amen, amina. Alipoitwa sio kwambia tu njoo hapa. Alionyeshwa uhalisia, kama utaamini ninalokuambia hili. Amen. Haleluya. Utakuwa baba wa mataifa. Akaamini akiwa hana mtoto hata mmoja. Ana miaka 70. Sinaeleweka hiyo lugha sasa? Unajua unaitwa uwe baba kwa mataifa mengi wakati huo unao mke na ana watoto wako. Amen. Na wewe bado ni kijana, hata sio mzee. Umri wa kuzaa haujakupita. Sasa Mungu anakuita anakuambia nitakufanya kuwa baba kwenye umri ambao kuzaa umri miaka 70. Haleluya. Ndio maana hapa anasema kwa imani aliitika. Haleluya. Hii lugha yangu inaeleweka eh? Yaani naangalia condition ya mwili Na wito wenyewe kibinadamu mimi naweza kumshindwa kumwelewa Mungu. Personally naweza kusema Mungu, hili sio jambo la kwamba unaweza ukafanya. Ulishindwa kunifanyia nikiwa kijana, utanifanyiaje nikiwa mzee leo? Naweza nikashindwa, nika confused, nikachanganyikiwa. Wakristo mnanielewa eh? Wangapi wananielewa hii lugha eh? Sasa anaposema akaamini, aliamini, alienda beyond his imagination, alienda nje ya mawazo yake kujiangalia alipokuwa na umri mzee. Hakusita katika kuamini. Bwana asifiwe. Sio rahisi hii. Tukubaliane wapendwa, sio rahisi. Msindanganye kwamba inaweza karahisi. Wewe mimi namwamini Mungu. Wewe tu nyamaza. Hujafika huo umri. Hujafika. Ngoja nionyeshe mtu mwingine mmoja tumishi. Kuna mtu anaitwa Zakaria. Tena sio Zakaria tu, kuhani. Sio kuhani tena tu, kuhani mkuu. Tunaelewana eh? Anayebeba majina kabila 12 kifuani mwake. Aliyeweza kupita katika mlango wa kwanza. Mimi ndimi njia. Mlango wa kwanza wa Wayahudi, kuna milango mitatu kwa Wayahudi. Amen. Za kufika patakatifu. Patakatifu. Sawa sawa eh? Kwenye hema. Mlango wa kwanza unaitwa mimi ni njia. Ndivyo Kiyahudi ilivyo kabisa. Amen. Unakutoa huko duniani, unaingia mahali ambapo hema limefunika upande wa nje wote, kama ukuta huo wa nje. Tunaelewana Kristo eh? Sema amen, amen. Kwa hiyo lile geti la kule mlangoni kule nje ndio linaitwa njia Kiyahudi. Ukiwa nje ya ukuta hauko mahali patakatifu. Ukishaingia kwenye ile geti tu umeingia kwenye eneo lingine. Ndio Kiyahudi inaitwa pale, ile ni njia. Ukiingia huu mlango wa pili hapa wa mahali panaitwa sasa patakatifu, panaitwa kweli. Unaitwa hivyo kabisa, kweli. Kwa hiyo pale Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, Wayahudi wanamuelewa. Sawa eh? Naeleweka hii lugha eh? Yaani lile geti la nje kabisa, lile geti la nje linaitwa njia. A pathway to. Zakaria amepita pale. Zakaria amepita kwenye mlango unaitwa kweli. Zakaria amepita kwenye pazia linaloitwa uzima. Yaani kule patakatifu pa patakatifu ndio panaitwa mimi njia, kweli. Sasa Zakaria yuko humo, ana miaka 90. Kuhani yule mzee, malaika anamtokea huko huko. Jamani, hakumtokea hapa, amemtokea huku nyuma pazia huku. Nyinyi hamruhusiwi kuingia. Anaambia utapata mtoto wa kiume. Eh? Sio mimi sijisifii na imani. Fikiria Abraham. Amen. Haleluya. Jamaa amepita pingamizi zote za kiroho mpaka afike mahali penye Mungu anakaa kwenye hiki kiti cha rehema. Amen. Wengine wote hawaruhusiwi. Kuna ambao wanaishia huko kwenye ukuta, hawaruhusiwi kuingia humo ndani. Ukifika hapo nje ndani ya geti hilo, ukishaingia hapo ndani hapo nje pale magari tumeweka kwenye Israeli zamani kulikuwa na meza ya madhabahu ya kuteketeza sadaka. Alafu kuna beseni la kunawa, kujitakasa au kubatizwa. Amen. Alafu ukimaliza hapo kwenye mlango pale yule bwana amekaa, kuna malaika walinzi wa Yahudi wanaitwa mashemashi, wana upanga. Hawakai hivi hivi, wana upanga. Wewe na makuhani wenzako mnapokuja, mnayo damu ndio, mnayo maji yes. Hamna maji, hamna damu, hamuingii hapa. Hapa mlipokaa. Sawa eh? Sasa Zakaria amepita kule, Ameingia mpaka hapo kwenye mkate wa onyesho, kwenye meza ya kuchoma ubani na kunena maombi hapa, kaenda hapa kwenye kinara cha taa saba, kamaliza process zote. Sasa Zakaria peke yake ameruhusiwa, ameingia wapi? Patakatifu. Alafu anatokea na malaika, anaambiwa utapata mtoto wa kiume. Zakaria akamwambia malaika, wacha wewe mtoto, unafikiri kitu rahisi? Mimi mzee na mke wangu mkongwe. Zakaria kuhani mkuu. Alafu Abrahamu hapa anaambiwa nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Wewe ana miaka 70. Bwana asifiwe. Alafu eti Biblia inakwambia aliamini. Zakaria kuhani mkuu yuko huku patakatifu, wala hajakutwa mtaani. Huku Gabriel anamwambia mimi ndiye nasimamaga mbele ya Mungu, ndio nakwambia habari hii, unaenda kupata mtoto mwanamume ataitwa Yohana, atakayetangulia mbele za Bwana. Zakaria akamwambia malaika, sikiliza, sikiliza, mimi ni mzee, umri umeshaenda na mke wangu ni mkongwe. Hiyo biashara ya mimi kupata mtoto ungeniambia zamani. Malaika akasema, unajua nimekuja na sindano na uzi. Akamuuliza ya nini? Akamwambia kukushona mdomo, maana hujui ninachokuambia mimi. Akampiga jamaa, hakuongea tena. Na kazi ya ukuhani iliisha. Unatoka huku, kuna watu wanakusubiri hapa. Amen. Kama hujafa wanakusubiri, kama umekufa wakuvute, si ndio? Sasa anatoka, wanamuuliza habari za mkuu, unaendeleaje? Haizi ongea, biashara imeisha. Kwenye ukuhani wake haizi kuombea watu tena, haizi kuwafundisha watu tena, maana haamini, kapigwa ububu. Kwa hiyo vazi la ukuhani limeondolewa. Haizi, nani ataingia huko na mtu hajui kuongea? Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ukuhani wake umeondoka. Ndugu yangu, Abrahamu alishinda jaribu la umri wake. Amen. Alisema liwalo na liwe, niko tayari kwenda kwenye kuwa baba, niko tayari kwenda kwenye kuwa baraka. Sema amen, amen. Huyo mtu ndiye ambaye natamani uangalie kwa jinsi ya kipekee ule mtu alivyokuwa mbele za Mungu. Na sisi leo tulioko hapa, je, tunatambulika kwa namna gani kutoka kwa Abrahamu? Amen. Haleluya. Sitambuliwi kwa namna ya mtu mwingine isipokuwa katika Kristo Yesu, kwa njia ya Abrahamu aliyeamini. Kiwango cha Abrahamu alichoamini ndicho kiwango ambacho na mimi leo ninaingia kwenye hicho kiwango. Siangalii majira yamepita, siangalii wakati wa kibinadamu, siangalii umbo limeharibika, limechoka na siwezi tena kuendelea. Siangalii hayo, siangalii kwa wazazi nilipokuwa. Sema amen, amen. Siangalii miungu ya baba zangu itanifuatilia huko katika nchi ya ahadi. Nimeshajua aliyenisemea ni Mungu aliye mkuu mwenye nguvu, nami ninaamini alichokisema ni kweli. Abraham akafunga mawasiliano ya kila miungu ya baba zake. Sema amen, amen. Akafunga sauti za hiyo miungu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Akasema hii miungu sintakwenda nayo, sintatembea nayo. Akatoka na Mungu mmoja tu. Sema amen, amen. Akaenda katika nchi aliyoahidiwa. Zakaria kuhani akafeli. Mimi naamini hautafeli. Sema amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, sintafeli. Naomba tuangalie andiko moja likusaidia kwamba ujue wewe ni nani. Haleluya. Haleluya.
Ule mstari wa 8 akaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Atoke aende mahali pale alipopapa, atakapopapata kuwa urithi. Hiyo lugha unaiona eh? Bwana asifiwe. Sema na mimi amina amina. Kuna lugha hapa wapendwa, naomba muiangalie kidogo. Naomba msiwe na haraka. Atoke akaamini, sema amen. Alipoitwa akaitika, maana yake akaenda akafika mahali atakapopapata kuwa urithi. Urithi maana yake nini? Wewe ni baba. Amen. Wewe ni baraka. Watakao kubariki wamebarikiwa. Naomba niangalie hiyo lugha kidogo. Sema amen amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mungu akumwambia naenda kukupa pesa. Mungu akwenda kumwambia naenda kukufanya tajiri. Baraka sio mali hivi. Baraka inazalisha mali. Sema amen amen. Baraka inaondoa laana. Baraka inavuta vizuri vitu vyema. Ukisikia kubarikiwa, maana yake umepewa kitu chenye mvuto wa vitu ambavyo vitakuwekea wewe maisha yako kuwa salama, kuwa na afya, kuwa na ushindi, kuwa na mamlaka. Sema amen amen. Kwa kile kiwango alichokuwa anakiona yeye, hakuwa tu sema anaangalia kama sisi tunavyoangalia. Amen. Yeye yuko zaidi, anaangalia kitu alichomwambia Mungu ndicho anamwambia. Akaenda, sema amen, mahali alipopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Haleluya. Haleluya. Kwa imani akakaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Warithi pamoja naye wa ahadi ile. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao wenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa ikifika mahali penye kuingia urithi, amen, kwenye kuingia urithi, hebu tusome Wagalatia sura ya 3, nianze mstari wa 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Sema amen. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Ninyi wote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sema amen. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, Bwana asifiwe, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ahadi ndiye aliyepewa Ibrahimu, ndiye aliyepewa ahadi. Sisi ndio warithi. Ndugu zangu, sio udongo wa Israeli. Haleluya. Udongo wa Israeli ni alama, is a landmark.
Ni alama, a landmark. Pale nje kuna kaukuta kameandikwa NLC Makambako. Amen. Bwana asifiwe. Ukiingia hapa umeingia kwenye landmark ya watu wa NLC. Ukienda hapo unaenda kwa watu wa Kakobe. Amen. Sema amen, amen. Ukienda Israeli utakuta kabila 12 ziko pale. Ukiingia hapa unakuta ninyi ni Wakristo. Sema amen, amen. Hebu sema nimeiona landmark yangu ndani ya Kristo. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kuna kibao chako kiko pale. Kama ninyi ni wa, sema amen. Mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi wa ahadi, taifa kubwa. Sasa atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani, mbona muoni hiyo lugha? Hebu sema nimerithi kwa uzao uliobarikiwa katika ahadi alipewa Abraham. Sema Abraham. Haleluya. Sasa ile ahadi imetimizwa kwenu. Kuonyesha andiko lingine, panda juu kidogo kwenye hiyo sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Haleluya. Sema amina, amina. Hebu sema hakuna atakaye nilaani akaishi salama. Kulaaniwa maana yake ni kutamkiwa maneno ya uvuvio yenye mabaya. Tunaelewana eh? Na uvuvio wenyewe unaweza kawa ni uvuvio wenye asilia ya miungu mingine inayotaka kukuingiza wewe kwenye tabu. Sasa kila mdomo wa kukusemea mambo mabaya ya laana hayatakupata. Twende mstari wa 13, anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa njia ya imani tuliyomwamini, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekwae juu ya mti. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekwae juu ya mti. Kwa hiyo Kristo aliingia kwenye eneo, Bwana Yesu asifiwe, la watu wasiokuwa Wayahudi wa Israeli. Bwana asifiwe. Akachukua mifumo ya laana iliyokuwa kwao ambayo Abrahamu alipewa peke yake na uzao wake. Amen. Sasa ninyi mlikuwa sio Wakristo pale mwanzo, mlikuwa mna Mungu pale mwanzo, mifumo ya laana ilikuwa ikitenda kazi. Sasa baada ya Kristo kuingia kwenye eneo la laana, akaingia kwenye eneo la makabila yote walio chini ya laana mbalimbali zilizokuwepo. Bwana asifiwe. Na baada ya kufanyika laana, mstari wa 14 unakuonyesha wazi, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Haleluya. Ili kwamba baraka sahihi, mbaraka wa kitabu cha 12 cha Mwanzo mstari wa kwanza kuendelea. Sema amen, amen. Mbaraka yule amehamia kwenu kwa njia ya Kristo Yesu. Haleluya. Sema amen. Hebu sema amen. Sema Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu, alinikomboa, alininunua, alinilipia fidia, kunitoa katika mifumo yenye miungu mingine aliyokuwa zamani Abraham akiishi katika nyumba ya baba yake. Akamwamini Mungu, akamsikia Mungu, akamwelewa, akatoka katika miungu ya baba zake. Yesu akanitoa katika miungu ya baba zetu.
Ambao walikuwa ndani yake kuna laana za magonjwa, umasikini, kukataliwa. Akanitoa, akaniingiza katika baraka za kuwa baraka na kuwa baba. Sema tena, kuwa mzazi wa uzao uliobarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ninataka nizichukue baraka Mungu alizokupa, tutazitamka leo. Sema amen, amen. Sema atakaye nibariki atabarikiwa, atakaye nilaani amelaaniwa. Anamalizia mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate ahadi. Sema amen, amen. Ya Roho kwa njia ya imani. Jamani, watu wa Mungu, tuko kwenye eneo sio la mchakato. Sio eneo la mchakato. Tuko mahali ambapo tayari Mungu ameshatoa urithi. Tuko mahali ambapo, niseme labda lugha nyingine, haleluya, niseme lugha nyingine, naona hiyo lugha itaeleweka zaidi. Haleluya. Tuko mahali ambapo uungu ule wa Mungu uliokutana na Abrahamu, ambaye Abrahamu alimsikia Mungu akamwelewa, akamwambia toka, alafu nitakufanya, alafu nitakubariki, alafu utakuwa baraka. Naona ule uungu huo haupo kwenye ahadi, umeingia kwenye urithi, na huo urithi uko kwenye huu mstari wa 14, ili ya kwamba mataifa wapate kuwa. Sema amen, amen. Ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikie. Sasa mimi nataka niseme hivi, katika eneo lolote unapoishi, wewe ni sosi ya baraka. Wewe ni chanzo cha baraka. Wewe ni chanzo. Hebu sema mimi ni chanzo. Ndio maana naona kama na lugha natumia sana AB, Abba, Abraham, ya ile alfa au alif. Amen. Sema amen, amen. Naona chemichemu ya mbaraka aliye ndani yako katika yule Roho, haleluya, anayebubujika ndani yenu. Panapotokea yule aliye ndani yako, Roho Mtakatifu, ndipo mahali kila kilicho chema Mungu alichokiahidi kinatokea kwa huyo Roho, kinatokea ndani ya huyo Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Aliye ndani yetu, piga makofi, sema amen. Jamani, Mungu hajakupa pesa ili ziingie mkononi kesho ziishe. Kwa hiyo anakupa Holy Spirit. Amen. Unajua jamani, kwa Abrahamu hakupewa yule Holy Spirit, alikuwa ahadi. Sijui nyinyi watu wangu mko wapi hapa. Kule kwa Abrahamu alikuwa ni ahadi. Ile sosi haikuwepo kwake kwa sababu Roho alikuwa hajatolewa. Sasa ili mtu akikulaani leo ui. Watu wangapi wananielewa hii lugha naongea? Naeleweka jamani? Naeleweka watu wa Mungu? Abrahamu na uzao wake walikuwa wanakimbilia zile ahadi. Amen. Jamani, sio udongo, yule Roho. Halo? Yule Roho aachiliwe, landmark, yule Kristo akae ndani yenu, ili atakayesema neno au ameshajaribia mwenyewe bila wewe hata kusema, ili atakaye kubariki ayo ameingia kwenye baraka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kisima, ndiye chemchemi inayobubujika ndani yetu, inayetoa ndani yetu.
Kila kilicho chema kilichoko juu ya nchi, chochote. Haleluya. Sasa natamani ndani yako Roho Mtakatifu uliye naye, twende tuibariki ardhi hii Tanzania, tubariki taifa la Israeli, tuwatamkie baraka watoto wa Mungu, wabariki wakubarikio. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninayo chemchemu ndani yangu sasa. Sema ninayo nguvu ndani yangu ya kuachilia baraka. Tunaenda sambamba eh? Tunayo nguvu ya kuachilia nini? Narudia mstari wa 14. Usikilize tena. Ili kwamba imeongea kama vile kulikuwa na kitu hakijamalizika. Sasa anakimalizia. Amen. Kwamba sio kwamba tu amefanyika laana kwa ajili yetu ikaishia hapo. Ili baraka za kitabu cha Mwanzo 12 zikae ndani ya mtu aliyoko hapa. Amen. Ili kwamba baraka za ahadi alizoambiwa Abrahamu, zile baraka zisiwe tu baraka, lakini ziwe urithi, ziwe milki yako kwa yule roho aliye landmark, alama. Bwana asifiwe. Okay, kwa mfano, natoa mfano mwingine. Samani bwana, unaitwa nani? Justin. Hapo ndo umeongea sasa. Hapo ndo umefanya nini? Lakini hajamaliza vizuri. Amen. Alitakiwa atamke majina mangapi? Kwa hiyo anapozungumza majina yote matatu anatamka title deed. Amen. Anatamka nini? Hati miliki ya yeye kwenye familia ya baba yake na ya ukoo wake, kwamba anayo haki. Akitamka majina mawili hana haki kwenye ule ukoo ikiwa kuna ardhi. Maana huyo Justin Dode wako wengi, lakini kwenye ukoo upi ndo kuna landmark yako pale. Na sisi katika Abraham, katika Kristo Yesu, Holy Spirit, sema amen, amen. Akaweka muhuri ndani, title deed ikapatikana, chemchemi ya baraka zikatokea ndani yenu sasa. Na nataka niwahakikishie, chochote utakachokisema kimetoka kwenye haki ya mwenye milki, mwenye urithi, mwenye mamlaka ya kuachilia baraka. Sema na mimi amen, amen. Mwenye mamlaka ya kuachia baraka. Piga kelele, sema nina mamlaka kubariki. Haleluya. Sijui kama lugha yangu inaeleweka. Sasa akitamka majina yake matatu yote, tunaona muhuri, uthibitisho. Huyu hata akifa tumziki Dar es Salaam, tunampeleka kwenye ardhi. Jamani, mnanielewa hii lugha eh? Kuna makabila, sijui kama makabila ya huko wanafanya hivyo. Mchaga hazikwi Njombe. Hata kama ni mimba iliyochomoka itapelekwa Uchagani, kwa sababu ni mtoto wa mzee Kimaro, Godfrey Martin Kimaro. Ile Kimaro ile, haleluya, inayo ardhi Kilimanjaro. Amen, haleluya. Wao nafikiri Israeli wanapogombana pale ni nini? Ni majina walionayo, amen, yaliyo na hiyo title ya udongo. Sasa anakuja mwingine agombania ule udongo, inakuwa ni vita. Kuna mtu anataka kuchukua baraka yako, haiwezekani. Tutamalizana naye hapa hapa.
Hawawezi kuchukua mfumo wa baraka Mungu aliyekupa wa umiliki wao, wakati kuna muhuri ndani yako aliyekupa haki ya urithi katika Kristo Yesu. Chochote utakachokisema lazima wakisikie, wakikikataa watapigana na Mungu aliyekupa hizo baraka. Sema amen. Walio na uelewa waniambie sawa, naelewa. Hebu jitambue, jitambue tu. Jitambue sasa hivi kwamba kama ninyi ni wa Kristo. Haleluya. Anasema hivi, hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtu huru, hapana mtu mtumwa, hapana mwanamume, hapana mwanamke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja. Haleluya. Katika Kristo Yesu. Wow. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi Biblia inasema hivi, basi mmeshakuwa uzao wa Abrahamu, na sio uzao tu, na urithi sawa sawa na Mwisraeli aliyoko pale Mashariki ya Kati. Nataka nikwambie hivi, before God hakuna kiumbe kitakushinda wewe. Hakuna mwanadamu atakayesimama na wewe. Piga kelele, sema hakuna Mfilisti atashindana na mimi. Sema na mimi, wakijaribu watapotea kwa jina la Yesu. Sema ninayo title deed. Sema nina hati miliki ya urithi. Haleluya. Tanzania tumegombana gombana hapa na maneno kwenye vyombo vya habari. Oh, bandari ni ya kwetu, bandari inauzwa miaka mingapi? Mpaka serikali imesema hapana, haiuzwi, hapana, ni mkataba wa miaka 100, hamna. Si ni kwa sababu ni haki yenu? Ndio maana mnaongea, sema amen, amen. Piga kelele, sema kuna haki yangu haitachukuliwa niliyopewa kwa ahadi alizopewa Abrahamu. Katika Kristo Yesu nimezirithi. Yaani mpaka sasa hivi sina hamu ya kuhubiri tena, nataka nikae chini nicheke tu, nicheke tu nione raha. Kumbe wewe sio mtu hoi hoi tu. Kumbe wewe sio mtu wa kuburuzwa. Kumbe wewe sio mtu wa kuonewa. Wewe sio mtu wa kuteswa. Piga kelele, sema ninayo haki. Sema nimetiwa mafuta. Haleluya. Kuna wengine wanaitwaga baada ya marehemu kufa, wanaitwa wa nani wale? Wasimamizi wa mirathi. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina msimamizi wa mirathi mwingine. Msimamizi wa mirathi huyu hapa, Wagalatia 4. Mwambie mwenzako sina msimamizi wa mirathi. Sema ashindwe huyo msimamizi. Yaani baraka zimeachiliwa kwangu. Amen. Na kila title deed imeandikwa jina langu. Alafu eti document apewe mtu mwingine. Alafu kila anachopata faida kule anikatie kama posho. Mnanielewa lugha yangu? Nyewe watu wa Mungu mnanielewa eh? Yule jamaa akishatangazwa na mahakama, oh, marehemu alisema fulani atasimamia mali zote maana watoto ni wadogo wadogo, watoto hawana akili hawa. Mwambie mwenzako nimeshakomaa. Sema mimi sio mtoto mdogo hapa. Sema haki yangu haitashikiliwa na msimamizi. Halo? Geukia jirani yako mwambie haki yangu haisimamiwi na mtu mwingine. Ninaimiliki mwenyewe. Nina nguvu ya kuitawala haki yangu.
Ninajitambua, nina akili timamu, nina uwezo wa kumiliki. Tunaenda sawa eh? Waibrania 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Huyu msimamizi wa mirathi anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa nini? Wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Watunzaji na mawakili ni wasimamizi wa mirathi, hata wakati walipokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika anasema na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tumemilikishwa na kawaida ya kwanza ya dunia. Mwambie mwenzako, mimi sina msimamizi hapa. Sema kwa jina la Yesu, atakaye nilaani amelaaniwa. Iko hivi sasa. Sio mtu akuende kwa mchawi akulaani uumie uende kwa pasta niombee, maana ni msimamizi wa mirathi yako. Achana na hiyo lugha. Simamia kuwa mwelewa, kuwa mtu wa urithi na mwenye kumiliki hati yake. Ikifika mtu anaingia kwenye kufungua mdomo upate tabu, yeye ile saa hiyo hiyo anaingia yeye kwenye tabu kule kule alipo. Sijui kama mnanielewa. Hakuna wahubiri wa dunia hii wa leo wenye kutaka hii watakwambia ninayekwambia. Maana watakwambia pasipo mimi kukuombea uende mahali. Ni kweli wewe ni msimamizi na wakili wa mirathi za watoto wasiokuwa na ufahamu. Lakini akishakomaa mtoto anajua kusema mwenyewe katika mlango wake, mabaya hayataingia hapa, watoto wangu hawatateseka. Wanaweza kaongea na milango ya kuzimu haitakushinda wewe unayejua hayo. Sema amen. Ikishafika watoto wana akili, hata ugomvi hamna. Tunakumbatiana, anajua huyu ana urithi wake na huyu ana urithi wake, huyu ana baraka zake na huyu ana baraka zake, huyu ameinuliwa na mimi nimeinuliwa. Wivu hautakuwepo, mafarakano hayatakuwepo, vita havitakuwepo, maana watoto wamekomaa. Muulize mwenzako, bado wewe ni mtoto? Wangapi watoto ni waone hapa? Amnyanyui mkono. Sema kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu yuko ndani yangu, amenitia muhuri kwenye haki miliki yangu katika baraka za Abrahamu alizoahidiwa katika Kristo Yesu, zikahalalishwa, nizimiliki, nizirithi, nizitawale. Kuanzia leo mimi ni baraka. Mimi sibarikiwi na mtu. Ukinibariki, ukinilaani, utaona matokeo yako. Haleluya. Sema amen, amen. Sema mimi ni chanzo cha mafanikio ya watu. Tunaenda sawa sawa. Sema atakayenibariki amebarikiwa. Atakayenisema vizuri atafanikiwa. Atakayenisema vibaya shauri yake. Haleluya. Mimi nawapenda. Hebu tusimame twende tuongee maneno ya kumtamkia Mungu Tanzania. Tunaibariki nchi hii, tunaitamkia baraka, maana tuna nguvu ya kubariki. Na tunaitamkia Israeli, tuna nguvu ya kubariki. Tunatamkia vita vikome, tunatamkia majanga mabaya yasiwepo ya magonjwa, tunatamkia watoto wetu wakafanya mitihani wafaulu. Sema amen. Mimi jamani sitaki kuchukua muda mwingi. Nimeshawahakikishia mna uwezo wa kuongea. Mnanielewa eh? Nimewahakikishia mna uwezo wa kufanya nini? Wa kuachilia. Mnaachilia. Sema amen, amen. Wangapi wananielewa hii lugha? Una watoto wangapi? Achilia matamko mazuri kwao. Una wajukuu, tamka maneno. Una jamaa na marafiki, watamkia maneno mazuri. Sema amen, amen. Haleluya. Nchi ya Tanzania itamkia maneno. Rais wa Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri, tamkia maneno. Tupate uongozi ulio bora Tanzania. Nchi iendelee kuwa na maendeleo na amani. Sema amen, amen.
Mambo yatakayoendelea nchi hii, tamkia maneno. Vurugu zisiwepo, sema amen, amen. Pasiwepo na umaskini Tanzania. Pasiwepo na magonjwa Tanzania. Sema amen, amen. Sasa naomba praise team mniongoze tu kwenye wimbo mmoja, ikiwezekana wa vitabu vyovyote tu. Au wapendwa wa Bwana, wavivu wa kuomba, naomba tu mkapunge hewa nje. Mkapunge punge hewa. Nyie msiokuwa na maneno ya baraka. Sisi wenye maneno ya baraka tutabaki baki.